Nimeshaenda kwa kina Mariam, nimewatengenezea nyumba. Nilikuwa nataka kwenda kutengeneza nyumba kwa kina Mariam. Nikishamaliza kutengeneza nyumba kwa kina Mariam nikuje nimalizie.
At what mwanangu wasema nini? Ninakuuliza wewe, uliacha kama unajenga nyumba, umeweka foundation, unapata mwanamke huko mwanangu, wewe ndio unaenda kujenga kwao, unasahau mahali umezaliwa kujenga nyumba yako. Kwani mwanamke alikufanyia nini? Fuck off! Mwanamke ndiye amekuoa? Nakuuliza, umeoleka kwa mwanamke? I'm talking to you, can you speak? Unawezaje kwenda kujenga kwa kina bibi na wewe nyumba yako peke yako hujamaliza kujenga? Mwanamke ndo nimekuambia kwanza, sitaki kuona Mariam hapa kwa boma yangu. Ni mwanamke amekuja kukukamua bure na utabaki bure. Obura, najua umeenda kule Canada, umekaa hizo miaka 3 na huku unaleta hata shilingi na
What? Wait, mom. Kuna kitu nataka nijue. Kiongozi, pole lakini lazima niulize. Pia mimi, acha nisonge karibu na wewe. Ukikasirika sijui utanichapa, lakini natumai kwamba unamheshimu mamako mzazi. Mama mzazi amesema kwamba kuna vile ambavyo hujafanya kitu fulani. Before niseme ni kitu kipi hicho. Ni ukweli?
Mama mzazi anajua maendeleo nilikuwa nafanya. Hadi nilikuwa najenga nyumba.
Acha endelee. Sasa acha endelee, acha endelee.
Sasa ndo nakuuliza mwanangu, ulienda kama umeweka foundation ya nyumba na ukasema ukienda huko utakuwa unatuma pesa tuendeleze hii nyumba ishe. Sasa wakati ulienda sijui ilifikia wapi.
We.
Unajua hiyo nyumba nilianza foundation, nishafanya kila kitu. Nilikuwa nafaa kuendelea hiyo nyumba. After nimeshaenda kwa kina Mariam, nimewatengenezea nyumba. Nilikuwa nataka kwenda kutengeneza nyumba kwa kina Mariam. Nikishamaliza kutengeneza nyumba kwa kina Mariam nikuje nimalizie.
At what mwanangu wasema nini? Ninakuuliza wewe, uliacha kama unajenga nyumba umeweka foundation, unapata mwanamke huko mwanangu, wewe ndio unaenda kujenga kwao, unasahau mahali umezaliwa kujenga nyumba yako. Kwani mwanamke alikufanyia nini? Fuck off! Stupid. Kwani unapotezwa hivyo? Wewe huwezi kujenga kwenu, ujenge nyumba yako, unaenda kujengea mwanamke kwao. Ulienda kufanyia huyu mwanamke kwao, eh? Mwanamke ndiye amekuoa? Nakuuliza, umeoleka kwa mwanamke? I'm talking to you, can you speak? Mwanamke ndiye amekuoa ama wewe umeoa?
Kaa chini kwanza.
Hai, nimekaa nieleze mwanangu, eh? Nimekuuliza, umeoleka ama umeoa?
Nimeoa.
Kwa nini kama umeoa unawezaje kwenda kujenga kwa kina bibi na wewe nyumba yako peke yako hujamaliza kujenga? Na kuongelesha kama mzazi, nataka unijibu, si kunyamaza kushone mdomo hivyo.
Ndio foundation nilikuwa nimeweka hiyo nyumba nataka kumalizia.
Unataka kumalizia kivipi? Hiyo time umechukua pesa yote umepeleka kwa kina bibi.
Sasa unaona bro kenye umeleta.
Talk to your mom, bro. Zungumza na mamako tafadhali kama unamheshimu.
Mimi nakuongelesha, nataka jibu. Eh?
Nataka kumalizia nyumba.
Unataka kumalizia kivipi? Canada ulikuwa unaenda kufanyia mwanamke mwingine kumjengea kwao, ila kwenu uweze kutengeneza na kujenga nyumba. Sasa huyo mwanamke vile ulikuwa umejenga kwao, si basi ungeoleka kwao, eh? Ndio nimekuambia kuanzia saa hii niongee ukiwa umeniangalia, si ku face down, okay? I'm your mom, okay? Sitaki kuona huyo mwanamke, ndio nimekuambia kwanza, sitaki kuona Mariam hapa kwa boma yangu. Ni mwanamke amekuja kukukamua bure na utabaki bure. Na ndio nimekuambia hata hiyo Canada naona kama utafanyia hapa kazi hapa Kenya.
Juu huyo mwanamke sitaki kumuona.
Shida ya kufanyia kazi Canada na kufanyia Kenya, shida ni gani?
Kwa sababu unaona mpaka mwanamke ameenda kukuoa, akakuweka kwao.
Amenioa vipi na mimi ndo nimemuoa?
Amekuoa kwa sababu huwezi kutangulia kujenga kwa kina mwanamke kama mwenyewe una nyumba. Mwanangu, umepotea. Kiafrika kuna kitu kishaifanyika kama hiyo. Na unielewe na unielewe kabisa kama mzazi wako. Na mimi ni mamaka, hakuna mwingine atakuja kukuambia kitu kama hilo. Unanisikia ile kitu nasema?
Kusikia.
Na ndio nimekuambia sitaki kuona huyu mwanamke anaitwa Marian. Hata sitaki kumjua, hata kumuona na face yake. Unanielewa?
Nakuelewa.
Are you getting me?
Nimekusikia.
Obura, are you getting me?
Nimekusikia.
Na nimekuambia hata hiyo Canada nitafikiria mara pili kama mamako ndio nione kama unaweza rudi ama urudi.
Sasa nishaanza kazi kule Canada, ndaacha kazi aje ni?
Sasa si unaona kazi yako ya Canada ni kutafuta wanawake, hata ukienda bado huyo Mariam anaenda kukufunga, utaenda kuoleka kwao.
Hakuna mwanamke.
Utarudi tena. Wewe umeona hiyo maneno?
Nimekuwa nje ya nchi miaka 6 peke yake. Na siwezi settle kama nimefika huko siwezi settle mara moja.
Miaka
Ningeenda lazima nianze vile naona vile nafanya.
sasa kusettle, si unaona amekuoa, umetangulia sasa huko, umejenga huko ndio unaishi. Sasa si huku tangu umeenda hata shilingi hujaleta nyumba, ndio hii foundation imesimama. Utajenga lini basi mwanangu? Eh? Wewe ongea huko mtu mzima, wakati ulikuwa unapiga raha kule ukienda kwa Marian, kwa nini ulikuwa unaongea? Kwa nini sasa hii huwezi ukaongea? Can you talk please? Ama uko na mamako mwingine unaenda kuongelesha sasa hii?
Sina.
Bas, can you open your mouth and talk? Hmm? Ongea.
Hiyo nyumba ya Mariam bado sijamaliza kujenga nyumba. Hata sijaanza. Nilikuwa nataka kwenda kujenga huko nikuje nimalizie. Si ati nishaanza. Vile unaiweka ati nishatengeneza nyumba.
Hiyo miaka yote kwani hiyo pesa ilikuwa inaenda wapi? Hiyo miaka yote umekaa kule. Mara umeniambia mara ya kwanza unajua ni uko kiruka njia.
Julie ndio alitafuta loan mpaka nikanini green.
Listen, mara ya kwanza umeniambia ulikuwa umeanza kujenga nyumba kwa kina Marian. Tani tena unaruka ama first statement umesema nini? Si umesema ulikuwa umeanza kujenga nyumba kwa kina Marian? Kwa nini unasema ndio unataka? Na first umesema ulijenga huko kwa kina Marian. Ile pesa ulikuwa supposed to kujenga nyumba yako.
Nilienda tu wakachora tu nyumba vile inafaa ikuwe na kila kitu. Si nyumba ati imeshaanza kutengenezwa hata.
Sasa your opinion ni gani? Kwani wewe si unajua ukiweka nini foundation, obvious umeoleka kule, sasa unafanya foundation kwako.
Zungumza na mamako kidogo bro.
Unaona? Hiyo ni foundation kwako ya sasa huko ndio umeenda kuoleka. Nitakusaidiaje? Ndio nimekuambia Canada utarudi. You just remain here at Kenya. Okay? Urudi tena hapa hapa Kenya ndio utakaa. Kwa sababu inaona hata ile masomo ulisoma ile kuzaliwa utumie kuweka kwa akili kama mwanamme uone unaweza kujiendeleza kwenu, unataka kwenda kujiendeleza kule. Hata najilaumu kwa nini nilikupeleka shule, kwa sababu mtu ambaye amesoma anatumia ile akili ya kusoma na kuzaliwa aike pamoja, ajue ile kitu anaweza fanya. Kama niliwaste pesa yangu kulimia watu na kufanya vibarua, na hiyo akili utumii, mpaka mwanamke anakubadilisha, unaweza kujua kwa kina mwanamke na ujui kwenu. I'm very sorry my son. Okay? Sawa? Sawa mwanangu.
Nakusikia.
Sasa umeconclude aje? Wewe umekuwa mwanamume uko na mandevu sasa unaona yani hata hakuna kitu unafikiria kuona ya kwamba nini naweza fanya? Eh? Mwanangu. Yaani huyu mwanamke amekulisha nini? Mpaka uende kufanya foundation kwa mwanamke. Amekulisha nini? Eh? Ambaye sijai kuona kwa culture yetu mwanamke apoteze mwanamume aende ajenge foundation kwao. What's going on? My son, what's wrong? Can you talk?
Kwani mdomo yako umeweka sellotape haisi kuenuka ikaongea? Si uongee? Eh?
Mama, hata before niende nirudi Canada, hiyo nyumba nilikuwa nimeanza nyumbani ndaimaliza yote. Nataka kumaliza hiyo nyumba kwanza before niende.
Na before uende, na kitu ambayo nakuambia, Marian Taylor amekuoa, umemake foundation.
Mama, hakuna penye nimesema Mariam amenioa.
Listen, tangu uone umeenda kufanya foundation kwa mwanamke, umepima, umefanya nini, tayari amekuoa. Nasikia mwanangu?
Kusikia.
Kwa kalicha yetu hakuna kitu kama hiyo. Hakuna vile wewe unaweza kuoa mwanamke mahali uende upime ati unataka kujenga uniambie hajakuoa. Amekuoa. Sasa wacha nikuambie mwanangu, nimekuambia tu kama utaelewa mimi ni mamako, nikuambie kitu upate kunielewa from today. Nimekuambia nitakukana na usiniite kama mamako. Na nimekuambia sitaki kuona Marian. Huyu mtoto mwenyewe ulimchukua kama bado ni mdogo, amehangaikia hapa, amekusubiri kwa huu muda wote, umeenda wewe umeenjoy life, umemwacha hapa, hakuna shilingi, hakuna nini, foundation yoyote peke yake ndio hiyo umeachanisha pale, hakuna kitu. Yaani miaka yote ulikuwa umeenda tu kurelax, alafu baadaye ndo unaniambia mam, ndo nataka kufanya hii foundation. Yaani wakati ambao ulikuwa kule, reasoning capacity yako ilikuwa very low, ilikuwa inafikiria tu Marian, huwezi kujali ya kwamba nyumbani niliweka foundation, maybe I can just send money waendelee, niende nione kama hiyo foundation yangu imeendelea, si ndio? Obura, are you there?
I'm there.
And are you getting me?
I'm getting.
Can you talk something?
Hiyo kazi nilikuwa nimeanza kwa kina Mariam ndaiacha. Namalizia hiyo nyumba nilikuwa nimeanza huko kwa nyumba. Ndaimalizia.
Utaimalizia lini?
Niko hapa for 1 month, 1 to 2 months. Na hiyo period natumia hiyo period nimalize. Juu foundation ilikuwa ishasimama na foundation kama imeshasimama kumaliza itakuwa rahisi.
Itakuwa rahisi. Do you have money?
I have the money.
Ama ulikuwa na spend tu huko kwa huyo Marian kwa sababu yani amekufanyia AB, you can't remember at your place where you come from, eh? Eh?
Niko na pesa namalizia hiyo nyumba.
Na ukishamalizia
I want you to move in hapo. Hiyo nyumba nilikuwa nakujengea yako.
ulikuwa unanijengea nyumba yangu, utanijengaje nyumba na wewe mwenyewe una nyumba na bibi ndio huyu tunajikunja kwa nyumba moja? Si uliniachia bibi huna nyumba, ukaniachia huyu bibi yako huyu Julie tunalala hapa naye. Utanijengeaje nyumba ukose kumjengea nyumba yake? Utakuwa unajiendeleza aje? Si nataka ujenge nyumba huyu bibi yako aingie ndani. Na wewe unakuja kuniambia mambo ya Marian. Ya Marian for Marian nifanyie nini lakini mtoto wangu? Obura, what's wrong with you? Eh? Eh?
There's nothing wrong with me.
Kwani unafanya vitu kinyume? Hata Kiafrika ifanywangi hivyo? Unajua Kiafrika ifanyangi hivyo? Kiafrika, wacha nikuambie tena, narudia. Hakuna vile utaoa mwanamke mahali uende ujenge huko nyumba. Eh? Umesikia? Obura, can you get me? Unanielewa?
Nakuelewa.
Eh?
Nakuelewa.
Huyo mwanamke wako Mariam utamfanya aje?
Nataka kupanga.
Unapanga nini?
Nataka kumpanga nimrudishe Canada.
Na utakuwa unampanga, unampangia wapi? Unajua hapa kwangu mimi sioni kama naingia kwa hii boma yangu. Unampangia wapi? Hapa kwangu sitaki kumuona. Yaani hata na sura yake sitaki kumuona.
Ndio maana nikikuja naye Kenya sikutaka kumleta kwa nyumba ikuwe mambo ingine.
Na ulikuwa unakuja naye kama nani?
Mama, si nilikuwa nakwambia nataka awe bibi wa pili.
Na si nimekukataza sitaki kusikia hiyo kitu, bado unarudia hiyo kitu.
Ndio maana nataka
Which means your brain is not working. Kwani unarudisha back ile kitu nishaongelelea? Why? Obura,
kusikia mama.
Wewe unajua mahali tumetoka?
Najua.
Unajua vile nimekulea?
Najua.
Kwa nini unarudisha kitu ambayo imeisha kitambo na kitu ambayo nimekataa? Si unajua mtoto ambaye anaelewa maagizo ya wazazi huwa anaendelea?
Najua.
Eh? Sasa wacha nikwambie. Unaona hii foundation unasema umekuja kumaliza, si ndio? Bila hii foundation kuisha, you are not going back to Canada. Okay? Unanisikia?
Nakusikia.
Eh?
Nakusikia.
Na sijui utakuwa unajenga kama umeweka wapi huo Mariane wako. Mwanangu, utakuwa umemweka wapi? Utakuwa umemficha wapi?
Madam, namrudisha Canada.
Unamrudisha when and end umesema ni mwezi mmoja unataka kujenga hapa.
Kwa hii wiki, niko hapa kwa mwezi 2 ama mwezi 1.
Because
Nataka kumrudisha kwa hii wiki arudi Canada. Ndio maneno yote itakuwa imetulia.
Itakuwa imetulia. Uko sure? Haya, mrudishe mwanangu na sitaki kumuona tena, sawa?
Nikusikia.
Haya.
Mam, kuna mahali hujaelewa ndio maana nimekuja hapa. Huu kiongozi ama Mr. Obura anasema kwamba anataka kumrudisha bibi wake the second wife back to Canada. Na ukiangalia vizuri kulingana na vile nilikuwa nimekuelezea ni kwamba huyu wamefanya harusi na huyu mwanamke wa pili Canada. So inamaanisha kwamba wakirudi ama akimrudisha pale bado ataenda kuwa bibi yake wa pili. Umeelewa? Sasa unaona hapo itakuja kuleta shida.
Sasa bro, tunajaribu kutafuta solutions kwa hii situation yote, bado nataka kuwasha moto.
Si suluhisho bro. Unajua mama mzazi amekataa the second wife.
Amekataa na ndio maana nimesema aje nataka kumrudisha Canada.
Na ukimrudisha Canada si bado mnaenda kukaa the same house.
Yeye haendi Canada.
Sasa siendi Canada aje?
Umekubaliana naye?
Na nafanya kazi huko mama, surely.
Huko uendi.
Sasa siendi aje sasa?
Uendi, jenga nyumba nifikirie mara mbili, lakini huko uendi. Labda utaenda nchi nyingine.
Sasa aje sasa?
Si hivyo, kwa sababu bado utaenda kuishi na yeye bado.
Na kazi nishafanya.
Eh? Utaenda kuishi na yeye bado kwa sababu love is just love, okay? Utamwacha
Sasa shida yako nini? Si umesema nirudishe huyo msichana Canada?
kumrudisha hata akienda.
Na tena unakataa niende nirudi kazi. Nitafanya aje?
Yes. So kwa sababu bado ukienda kule utaenda kwa.
Ah, hii nyumba unataka iishe itaisha aje?
So umesema umekuja na pesa kumaliza hii foundation? Ama?
Sasa kwa hiyo nyumba wewe unaishi unataka nikishatengeneza hiyo nyumba yangu iishe, wewe pale pale unaishi unataka ubaki hapo.
Unajua kuna nchi zote unaweza fanya kazi. Si lazima ufanye Canada. Na ni kazi umesomea. You can apply anywhere and you can just work it. Kwa sababu ukirudi Canada bado Mariam atakutafuta na bado unaona tayari umeanza kuwajengea nyumba na tayari mmefanya harusi. Okay? Mahali pa harusi utahepa aje? So mshafanya harusi.
Shafanya harusi.
Alafu sasa mkishafanya harusi utarudi je kule? Ndio maana jua already washamwekea. Mko mwili mmoja. Utarudi aje hapo? Si hapo utakuwa unanichezea mwanangu?
Alitaka divorce letter basi.
Bro, the thing is, unajua,
Eh?
Bro, I was talking to her kwanza.
I know bro, I'm sorry.
I was talking to her kwanza bro.
Okay. Maliza kuongea naye niongea basi.
I will take a divorce letter
From where?
from Canada because tulifanya harusi Canada. So I'll file a divorce letter from Canada ndo tuachane naye basi.
So you are going back to Canada?
If you insist umesema hutaki nifanye kazi Canada na huko ndo penye nilikuwa. Sasa tena niende country ingine kutafuta kusettle na kila kitu itakuwa aje sasa?
Of course you can make it. Kwa sababu si lazima kule umekuambia umefanya harusi, obvious atakutafuta, utamwacha. Unaelewa? Ndio sababu nataka ni kazi umesomea, you can apply anywhere.
Si ati tuko na mtoto naye atakuja aseme atanitafuta. Sina mtoto naye. Sasa ukisema atanitafuta, atanitafuta aje?
Atakutafuta kwa sababu mko na ile nini, umefanya harusi, mko na barua. Okay? Hata anaweza kushtaki. Better off akushtaki ukiwa nchi yenu than hiyo nchi mahali mnakaa pamoja. Unaelewa? Umeelewa?
Sasa bro, angalia situation yote umeileta sasa. I hope now you're happy penye uko sahi. Kila kitu kwenye umefanya from the word go, nikifika Kenya, everything that transpired mpaka kenye inaendelea sahi in my life. You're the cause of all this. Nilikuwa nimepanga niweke kila kitu in order, nifanye kila kitu, niongee na hawa wanawake wote. Sasa angalia umemleta, umeminvolve hizi vitu zote kabla tuna solve hii situation, situation nyingine imekuja.
Hataki tena nirudi kufanya kazi. Alafu itakuwa aje sasa?
Uliniambia nisijaribu kuongea, zungumza na mamako.
Nimekueleza ya kwamba kazi unaweza fanya mahali popote kwa sababu ni kazi umesomea. Si Canada pekee yake unaweza fanya kazi, kwa sababu wakati ulienda Canada kufanya kazi hukujua umeenda kufanya kazi. Ulipelekwa na vitu mbili, raha ya kutafuta wanawake na raha ya kufanya kazi, si ndio? Ungeenda kazi peke yake, ungekuja na huyu nini Marian huyu ati umemuoa, si ndio? Ungejua nimeacha nyumbani bibi yangu, ungekuja peke yako, si ni ukweli? Obura, I'm talking to you, si ni ukweli ama ni uongo?
Ya kweli.
Sasa mwenye makosa ni nani? Unamlaumu. Mwenye makosa ni nani?
Yeye amekuwa akifuatilia maisha yangu penye sasa wewe amekupata tena wapi mpaka akuleta kwa situation kama hii?
That's good. That's good. Haja make mistake. Ye huyu ako na haja uendelee na ufunguke macho, kwa sababu macho yako iko kama ambayo imefungwa somewhere, si ndio? Kwa sababu wanawake wawili utapeleka wapi? Uweze kujiendeleza. Ni wanawake wanakuja kunyonya both sides, hakuna kitu unaweza kumake. Si unaona sasa macho ilikuwa imefungika mpaka umeenda kujengea kina Mariam, umeacha foundation yako. Sasa hiyo ni nini? Ako right. And that's good. I just appreciate him. Okay?